Kinachoendelea vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Huenda kombora lililotumika kupiga makao makuu ya meli za Bahari Nyeusi za Urusi ni la Uingereza au Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekutana na Rais wa Marekani Joe Biden mjini Washington kwa mazungumzo juu ya uvamizi wa Urusi nchini mwake. Katika mazungumzo ya viongozi hao yaliyofanyika kwenye ikulu ya Marekani, Rais Biden ametoa ahadi yake kuipa Ukraine silaha mpya za ulinzi wa anga. Zelensky anafanya ziara hiyo nchini Marekani wakati ambapo wajumbe wa afidhina wa chama cha Republican wanaitaka serikali iwe na uangalifu juu ya misaada ya Marekani inayotolewa kwa Ukraine. Wabunge wa chama hicho cha Republican wameelezea mashaka juu ya misaada hiyo. Kwa upande wake, Zelensky ametahadharisha kwamba nchi yake inaweza kushindwa vita kati yake na Urusi iwapo wabunge wa chama cha Republican watapunguza msaada wa kijeshi wa mamilioni ya dola kwa Ukraine. Zelensky mwenyewe kwenye mitandao yake ya kijamii ameandika, "Ilikuwa ni ziara muhimu sana Washington yenye matokeo muhimu sana. Nilikutana na Rais Biden na timu yake. Kuna kifurushi kipya cha ulinzi wa anga, silaha, makombora, vifaa vya uhandisi. Pia kuna makubaliano ya muda mrefu. Tutafanya kazi pamoja kwa ajili ya Ukraine kuzalisha silaha muhimu pamoja na Marekani. Hii ni ngazi mpya ya umoja wetu. Uzalishaji wa pamoja katika tasnia ya ulinzi na Amerika ni jambo la kihistoria. Msingi mpya wa viwanda, ajira mpya kwa mataifa yetu yote mawili. Hasa Ukraine itakuwa na uwezo wa kuzalisha mifumo ya ulinzi hewa. Tunajiandaa kuunda mfumo mpya wa ulinzi pamoja na Marekani ili kutengeneza silaha, ili kuimarisha zaidi uhuru na ulinzi wa maisha pamoja. Hii itatoa matokeo chanya kimataifa. Asante Mheshimiwa Rais Biden. Ninashukuru Congress pande zote mbili. Leo nilianza siku yangu katika mji mkuu wa Marekani na Congress kwa mazungumzo ya wazi sana ya kina. Nilihisi uaminifu, uaminifu ambao daima ni msingi wa umoja. Kulikuwa na maswali ya wazi na ya moja kwa moja kutoka kwa wajumbe wa baraza la wawakilishi na maseneta. Kulikuwa na majibu ya moja kwa moja. Kulikuwa na mikutano leo katika Pentagon, pia mazungumzo muhimu kuhusu msaada wa ulinzi. Tunaendelea kufanya kazi ili kuimarisha Ukraine. Asante kwa kila mtu anayetusaidia. Utukufu kwa mashujaa wetu wote. Hakika tutashinda." Amemaliza kwa kusema Rais Zelensky. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki amesema nchi yake haiipi tena Ukraine silaha kwa sababu nchi hiyo inajiimarisha yenyewe kijeshi kutokana na hofu ya uvamizi wa Urusi katika kanda hiyo. Hayo yanajiri mnamo wakati mzozo wa kibiashara kati ya mataifa hayo jirani yakiongezeka na chama chake cha siasa za kizalendo kikikabiliwa na shinikizo kutoka chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kuelekea uchaguzi ujao wa kitaifa Oktoba 15. Tutizame mzozo wa Ukraine unavyoongoza siasa za Poland. Mwenendo wa Poland kuhusu Ukraine umeshangaza. Tangu mwanzo wa uvamizi wa Urusi, Warsaw imekuwa mfuasi thabiti wa Kiev. Mara nyingi imekuwa ikiongoza katika kutuma misaada ya kijeshi na vifaa na kusema kwa shauku kwamba usaidizi huu ni muhimu ili kuilinda Poland yenyewe dhidi ya uvamizi wa Urusi. Sasa ghafla inahisi kama visu vya kisiasa vimetoka kwa Kiev. Kuna mazungumzo ya jinsi Ukraine inapaswa kushukuru kwa msaada wa Poland. Wiki hii imetolewa onyo kutoka kwa waziri mkuu wa Poland kuhusu kukomesha uhamishaji wa silaha, ingawa wengine katika chama chake waling'ang'ana kuondoa makali katika ujumbe huo. Lakini hakukuwa na tafsiri vibaya katika maeneo ya rais wa Poland. Andrzej Duda alilinganisha Ukraine na mtu anayezama majini ambaye anahatarisha kuwaburuta waokoaji wake chini pamoja naye. Moscow ilichukua maoni hayo kwa furaha. Mdororo mkubwa wa uhusiano kati ya nchi hizo jirani ulianza na mzozo wa uagizaji wa nafaka ambao bado haujatatuliwa. Ukraine inahitaji kuuza nje mazao yake na njia za nchi kavu sasa ni muhimu kwa sababu Urusi inashambulia kwa maksudi bandari kwenye Bahari Nyeusi na mto Danube. Lakini katika jitihada za kuwalinda wakulima wake, Poland haitaruhusu nafaka za bei nafuu za Ukraine kuingia katika soko lake la ndani, ila tu kupita katika Umoja wa Ulaya wakati zinasafirishwa. Kwa chama tawala cha Sheria na Haki cha Poland au PiS, hali ni rahisi. Wakulima hapo hawataki ushindani kutoka kwenye nafaka ya Ukraine na PiS inataka kura hizo za wakulima katika uchaguzi wa mwezi ujao. Kiev inakasirika, lakini mawimbi ya Poland na majukwaa ya mitandao ya kijamii kwa sasa yamezongwa na mazungumzo ya kabla ya uchaguzi na hali wakati mwingine ni mbaya sana. PiS wako mbele katika kura za maoni, lakini tofauti ni kidogo na watu wa maoni wengi wanafikiri ni mapema sana kupiga simu. Katika vita vya kutafuta kura, PiS imejiweka kama mtetezi hodari wa maslahi ya Poland. Kwa hivyo kufafanua upya jinsi inavyoisaidia Ukraine Ni moja tu ya kadi inazocheza pamoja na sababu zingine zinazopendwa na watu wengi kama vile uhamiaji. Piotr Lukasi kutoka kundi la uchanganuzi la Polityka Insight anaeleza, sio kuhusu nafaka, sio kuhusu silaha, ni kuhusu hisia miongoni mwa wapiga kura wa kiafidhina, ambalo ndilo suala kubwa kwa PIS na wanapaswa kuendeleza hisia hizi. Imejengwa katika dhana kwamba Ukraine haina shukrani vya kutosha kwa msaada wa Poland na kwamba Waukraine hapa wanapata kupita kiasi katika masuala ya huduma za kijamii na fedha, anasema. PIS inajaribu kuwashawishi wapiga kura kutoka kwenye chama cha mrengo wa kulia cha Konfederate ambacho kwa sasa kinakaribia kuungwa mkono na asilimia 10. Wiki hii wanachama wa Confederates waliuteka ubalozi wa Ukraine huko Warsaw na kushikilia ankara ya kejeli kwa msaada wa Poland. Confederate ilitangaza jumla gharama ya kuisaidia Kiev kuwa ni zaidi ya zloty bilioni 100, sawa na euro bilioni 18.79, sawa na dola za Kimarekani bilioni 23.1, na kuandika imelipwa sifuri, shukrani hakuna. Wanasiasa wa upinzani wamekashifu mwenendo wa serikali na kusema kuwa ni hatari kwa taifa, lakini mabadiliko ya Poland hayafanyiki kwa kutengwa. Nyuma ya mzozo wa Ukraine kuna kampeni za uchaguzi kutoka Slovakia hadi Marekani. Wasiwasi mkubwa kwa Kiev ambayo inahitaji uungwaji mkono endelevu na thabiti wa Magharibi inapopambana na vikosi vya Urusi. Serikali ya Poland inasisitiza kuwa misaada ya kimataifa itaendelea kumiminika hadi mstari wa mbele wa Ukraine kupitia Rzeszów mashariki mwa nchi, kitovu muhimu kwa kila kitu kuanzia mizinga hadi risasi. Wakati huo huo, mazungumzo kati ya Ukraine na Poland kuhusu mzozo wa nafaka yanaendelea. Lakini maneno ni muhimu. Inaonekana kuna juhudi za pande zote mbili za kuzuia vita vya maneno visiende na kuwa mgogoro kamili. Na wakati pia PiS inafuatilia kura za vijijini za kiafidhina, uungwaji mkono kwa Ukraine hapo Warsaw bado una nguvu. Kwa hakika si vizuri kwamba tunazuia usaidizi, jambo ambalo Urusi inafanya likubaliki. Tunapaswa kujilinda na kuisaidia Ukraine kutetea uhuru wao, Victoria alisema katika jiji ambalo bado lina bendera nyingi za Ukraine zilizotolewa nje ya nyumba kupitia madirisha katika kuonyesha mshikamano na mengi ya wakimbizi wa Ukraine. Nadhani hiki ni chombo ambacho serikali hutumia kushinda uchaguzi. Wanacheza na hisia zote na hii ni hotuba chafu kabla ya uchaguzi, Rafa alipendekeza. Natumai ni kuzungumza tu, inategemea nani atashinda uchaguzi katika mwezi mmoja, hilo litakuwa wazi. Lakini wengine wanafikiri uharibifu wa Poland tayari umeshafanywa. Maneno ni muhimu, mchambuzi wa Piotr Lucas anasema. Nadhani itakuwa na matokeo na yatakuwa mabaya kwa Poland. Sio kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Huu ndio ufafanuzi ambao nimekuletea kwa kina zaidi kuhusu kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na kuhusu mzozo wa Ukraine na Poland ambao ilipelekea hivi karibuni Poland kusitisha kupeleka misaada huko Ukraine. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.